Kufuatia agizo la Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison George Mwakyembe alilolitoa kwa Baraza la Michezo la Taifa tarehe 6 Februari 2020 kuhusu kuchukua hatua kufuatia tuhuma au uonevu juu ya malalamiko ya wadau wa mpira wa miguu katika uendeshaji wa ligi mbalimbali zinazoendelea nchini, tukimaanisha ligi daraja la kwanza, daraja la pili pamoja na Premier League za mpira wa miguu. BMT ilitekeleza agizo hilo kwa kukutana na viongozi wa shirikisho la mpira wa miguu TFF pamoja na bodi ya ligi na kubaini changamoto mbalimbali zilizoko katika mpira wa miguu katika ligi hizo na zinazopelekea malalamiko mbalimbali na kuona namna gani ya kuzitatua changamoto hizo. Baada ya majadiliano ya kina kuhusu masuala mbalimbali katika kuboresha uendeshaji wa ligi na kuondokana na malalamiko ya wadau, BMT imeelekeza TFF kufanya mambo mbalimbali. Kumekuwa na majadiliano mengi ndani ya kikao kile na mambo mengi ya kuwashauri, lakini pia kuna maagizo na maelekezo ambayo BMT imetoa kwenda kwa shirikisho la mpira wa miguu. La kwanza ni kuwachukulia hatua waamuzi pamoja na maafisa wote wanaosimamia mchezo wa mpira wa miguu nchini ambao wamekuwa wakisimamia uendeshaji wa ligi hizo bila kufuata sheria, kanuni, taratibu na taratibu za mchezo husika. Aidha, kufuatia agizo hilo, TFF wameshachukua hatua kwa baadhi ya waamuzi, viongozi na wachezaji. Nadhani mtakuwa mnayo taarifa kwamba waliofanya makosa katika matukio mbalimbali na michezo mbalimbali tayari wameshachukuliwa hatua, na haitaishia hapo. Tumewaelekeza pia kwamba vikao vyao vya kamati zao kwa mujibu wa kanuni zao viendelee kukaa na kuendelea kuwachukulia hatua wale wengine ambao wataendelea kwenda kinyume na taratibu na kanuni za uendeshaji wa mpira wa miguu ili kuondokana na zile kelele na malalamiko ya wadau wengi. Lakini jambo la pili, BMT imewaelekeza TFF kuboresha maslahi ya waamuzi ikiwa ni pamoja na kuwalipa madai yao kwa wakati, pamoja na changamoto ambayo TFF wameiraise kwamba kuna tatizo la uhaba wa fedha na kwamba kulikuwa hakuna mdhamini wa ligi. Kwa mfano mwaka jana wote ni mashahidi, Vodacom Premier League haikuwa na mdhamini na First and Second Division mpaka sasa hivi bado haina mdhamini. Kwa hiyo imepelekea kuwa na tatizo la uendeshaji, lakini bado BMT imewasisitiza na kuwasihi TFF kutafuta chanzo kingine cha mapato na kuhakikisha kwamba waamuzi hao wanalipwa madai yao, na hilo wameahidi kulitekeleza ndani ya muda mfupi. Jambo la tatu, tumewashauri pia TFF kuendelea kuendesha mafunzo mbalimbali kwa waamuzi pamoja na wakufunzi wa waamuzi, kwa sababu tunaamini kwamba ili uendelee kuwa bora unahitaji kujifunza kila inapoitwa siku. Haimaanishi ukigraduate ndio umemaliza au tayari unayo ile beji ya kwamba wewe ni mwamuzi inatosha. Hapana, kumekuwa na mabadiliko mengi ya kisheria, lakini kuna tofautiana katika kutafsiri zile sheria pia. Ulivyojifunza leo inawezekana sivyo unavyoelewa kesho. Kwa hiyo tumewashauri waendeshe mafunzo mbalimbali. Wanasema panga lako likiwa jipya linakata tofauti na unavyoendelea kulitumia kila siku. Kwa hiyo ni lazima muda mwingine uende ukalinoe. Kwa hiyo ili kunoa yale mapanga yetu inabidi tuendelee kuenda kwenye mafunzo mbalimbali. Tumewashauri waendeshe mafunzo, wakae pamoja. Inawezekana unavyoitafsiri wewe sheria ni tofauti na wenzako wanavyoielewa. Kwa hiyo wakikaa pamoja wakawa wanapewa ongoing training na mafunzo, tunaamini changamoto ile ya kutafsiri sheria inaweza ikaondoka na wakafanya kazi zao kwa weledi.